Mimi naitwa Willis Okello Ombai, natoka kaunti ya Homa Bay na nyinyi ni marafiki zangu. Ndiyo sababu tumeshirikiana na gavana huyu, gavana wenu halali. Kwa huu muda tumekuwa naye, anakuja ofisi yetu. Sijawahi ona gavana wa Homa Bay amekuja ofisi yetu, lakini gavana wa Vihiga amekuja, na kwa hivyo kuna usaidizi tumepeana, karibu sasa inaendelea vizuri, na hii ni mojawapo. Nataka kusema jambo moja. Kuna mwaziri wa health hapa anataka dispensary isaidiwe, lakini shida nyingi ya maugonjwa inatokana na maji. Tukisuluhisha maneno ya maji, we have solved half of the problem. Na tena gavana wakati alikuja na akaomba usaidizi, tukapeana na tukasema bado tutaendelea. Hii mradi itasaidia watu, gavana, karibu 5000 people wa hii location ya Shiru, ni vile nimesikia, na Mudu, na ile pipeline extension itafanywa. Najua Bwana Naftali alijaribu kusema ni 4.8 kilometers. Kwa hivyo watu wengi watapata maji. So WSTF kwa kichache tu, Your Excellency, if you allow me, is a national institution under the Ministry of Water, na katika sheria tunafaa kufanya kazi na county government. Mheshimiwa, Your Excellency, tunapigwa saa zingine na wabunge, kwa nini tunafanya na county? Lakini hiyo ndio sheria because water is a devolved function. So we work together na tutaendelea kufanya kazi. Gavana ananipigia karibu mara mbili kwa wiki, ananiuliza, sasa tumemaliza ile ya Cheptulu, tutafanya nini? Nyinyi mshukuru, because leo tukiongea na yeye amesema akimaliza hii kazi anataka kila village akipita anapewa kuku kwa sababu ya ile kazi mzuri amefanya. Sisi masemeji tunajua hapa tukifika ingokho iko, sivyo? Na obusuma, si ni hivyo? Kwa hivyo wacha nisichukue muda. Kazi yetu kama Water Fund ni kutafuta pesa kutoka wafadhili, kufinance na kukuja kumonitor. Pesa ya WSTF haikulwi. Kwa hivyo wenye wanafikiria hii project itakuwa white elephant, hakuna. Kuna ile monitoring tuko nayo, watu watakuja hapa kuangalia. Kuna report na bank statement tunapata kila month. Kwa hivyo hakuna white elephant hapa, mutakuwa na mradi wa maji na watu 5,000 watapata maji. Thank you so much, Governor.
Vile mmesikia kutoka kwa CEO wa Water Fund, hii mradi haiwezi kwama kwa vile hawa tayari wameshatoa pesa. Hiyo sio pesa kutoka kwa serikali direct ambayo saa zingine haipatikani. Hawa wamepata pesa kutoka kwa wafadhili, na hii mradi imekuwa allocated hiyo pesa, na kwa hivyo itafanyika mpaka iishe. Hii mradi hawakumwambia, lakini mradi kama imeshakwisha, maji imetoka huku imekuwa pumped hapa, alafu imeenda mpaka Cheptul, mpaka iende huko Shiru, alafu iende mpaka Muhudu. Gharama ya hiyo mradi wote ni shilingi milioni 19 ambao tumeleta hapa. So ni kazi ambayo tunatarajia ifanyike, na mimi nataka kuelezea ule contractor ambaye mmeshamuona hapa, aanze kufanya kazi na afanye kazi kwa haraka, lakini kazi ambayo ni ya quality, kazi ambayo itakuwa kazi ya muhimu kabisa.